Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendeleza sherehe za Krismasi kwa kuwaandalia dhifa watoto zaidi ya 4,000 katika eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri. Watoto waliohudhuria hafla hiyo walipata fursa ya kushiriki michezo ya watoto aina mbalimbali na hata kula chakula cha mchana pamoja na naibu wa Rais Gachagua. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Tarehe 26 mwezi Disemba kwa kawaida huwa siku ya kufungua zawadi zilizopokewa siku ya Krismasi. Katika eneo bunge la Mathira, hii ilikuwa siku mwafaka kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuandalia dhifa watoto wote wa eneo bunge hilo nyumbani kwake kijiji cha Iruri. Maelfu ya watoto walijitokeza kwa wingi kushiriki michezo mbalimbali ya watoto pamoja na nyimbo na densi zilizoshamiri. Wakati ulipofika, mwenyeji wao ambaye ni Rigathi Gachagua aliwahutubia na kuwatakia Krismasi njema.
Nataka kuwashukuru kwa kuitika mwaliko wangu kufika hapa kusherehekea Krismasi ya mwaka wa 2023. Mlifika mapema, mumepata nafasi ya kushiriki katika michezo. Nimekuwa na nyinyi pale na pia mimi nimefurahia. I want to take this opportunity to send a Christmas and New Year message to all the children of Kenya and to tell them that I love them and we wish them the very best. And President William Ruto and I have gone out of our way to secure the future of our children.
Baada ya hotuba fupi, watoto walipewa chakula kilichokuwa kimeandaliwa, mke wa naibu wa rais akiwa mmoja kati ya wapakuaji wa chakula. Kilele cha sherehe hizo kilikuwa wakati Gachagua alipojiunga na watoto na kushiriki kwenye michezo yao, labda kama njia moja tu ya kujikumbusha maisha ya utotoni. Clement Masombo, KTN News.